Wakati wa kumbukizi unaitumia kama sehemu yako ya huzuni. Tunapokumbuka tunatenda yale mambo ambayo Yesu Kristo anapendeza kufanya kupitia maisha yetu. Asifiwe Yesu Kristo. Yaani kumbukizi maana yake ni nini? Ni kutambua. Haufanyi kumbukizi kwamba Yesu Kristo, unakuta wengine wamejipaka majivu, wamevaa kaniki, eti hawali na nyama. Kula nyama mwanangu, Yesu alishakufa na kufufuka na yu hai milele na milele. Wakikuuliza kwamba ni nani alikuruhusu kula nyama, naambia mchungaji wangu pale atatoa hesabu. Yesu alishakufa msalabani. Yesu ameshateswa msalabani. Yesu ameshapigwa mijeledi ya kutosha. Yesu ameshamwaga damu yake. Yesu alishashuka kaburini. Yesu alishafufuka. Yesu alishapewa funguo za mamlaka ya kuzimu na mauti, na sasa yuko hai milele na milele na milele na milele, hana mpango wa kufa tena. Hebu mwambie mwenzako, Yesu hana mpango wa kufa tena. Kwa hiyo Yesu kama hana mpango wa kufa tena, hatutakiwi kuomboleza, tunatakiwa kufurahi. Kwa sababu kama Yesu hajateswa, kama Yesu hajafa msalabani, kama Yesu hajafufuka, tusingekuwa na hii mamlaka ya kulitaja jina la Yesu kwa ujasiri. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukimwomba Mungu kwa jina hilo la Yesu Kristo na tunaamini, anajibu, anatenda, anasikia, kwa sababu yuko hai. Ambaye hayuko hai anasikia? Kilichokufa kinasikia? Yesu anasikia. Kilichokufa kinaona. Siku ni hapa, lakini Yesu anaona. Kilichokufa kinatembea. Yesu anatembea. Anasema kila anapopita Yesu lazima mema yatendeke. Na Bwana Yesu yuko hapa jioni ya leo. Na Bwana Yesu atatutendea. Na Bwana Yesu atatusikia. Kama unaamini Yesu anakusikia, sema ninasikilizwa na Yesu.
Nasikilizwa na Yesu.
Sasa kwenye hizi siku 3 nataka nikufundishe mambo makuu matatu. Ni mambo gani ya kutambua kwenye kifo cha Yesu msalabani? Maana yake kichwa cha kongamano letu hili la siku 3 kitakuwa kinasema maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia wokovu. Maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia wokovu. Maajabu matatu. Maajabu matatu ya urejesho na ufufuo kupitia Yesu Kristo. Anasema mimi nalikuja kutafuta, na sikuja kutafuta tu, na kurejesha. Na sikuja kurejesha tu kilichokufa, ufufuo. Lakini yote haya ni kupitia uokovu. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa. Manake uokovu ulimgharimu Mungu mwenyewe kutoa. Uokovu ni kujitoa. Ukisema nimeokoka, ndani yake kuna kujitoa. Kuacha dhambi ni kujitoa. Kuacha michanganyo ni kujitoa. Kuacha dini za Mafarisayo ni kujitoa. Kuacha imani iliyokuwa tunaabudu kwenye miti na sasa tunamwabudu Mungu aliye hai ni kujitoa. Maana yake ni kujikana. Sasa kwenye wokovu, ufufuo na uzima, kuna mambo makuu matatu. Kwa hiyo kwenye Pasaka, kila Pasaka lazima utafakari. Maana yake ni kongamano la kutafakari, sio kongamano la kuhuzunika. Unajua Yesu wangu amekufa, kaniki unavaa, eti nyama mli. Kama hujala nyama leo, nakuomba tukimaliza hii semina uniletee, mimi nitakusaidia kwa sababu sijala nyama siku mbili tatu nyuma. Hey, nimepata nyama kula mtumishi wa Mungu. Asifiwe Yesu Kristo. Maajabu matatu. Ajabu leo nitazungumza moja, kesho mbili, Jumapili namaliza na wewe.
Na nikimaliza somo tunaingia kwa maombi. Tukimaliza maombi tunashiriki na meza ya Bwana. Na mambo yako yatafufuka katika jina la Yesu. Nasema mambo yako lazima yafufuke katika jina la Yesu.
Amen.
Nisikilize vizuri kabla sijaanza kuandika. Iko hivi. Ikiwa kwenye wokovu haubebi kitu kinachoitwa imani, wokovu ni nothing. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe kwamba tumeweka meza ya Bwana siku tatu, sizungumzi dini ya mtu, sizungumzi dhehebu ya mtu, nazungumza kuinua hicho kiroho chako kilichokuwa kimeinama, inuka tena mtu wa Mungu. Nazungumza ile biashara yako iliyokuwa imeanza kukwama, ifufuliwe tena katika jina la Yesu. Nazungumza ile spidi uliyokuwa nayo mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, sasa unaanza kuona kama baada ya grafu yako kupanda inaanza kushuka, ninaiamsha katika jina la Yesu, na kupitia ushirika wa meza ya Bwana, amka tena ukatamalaki, amka tena ukaombe, amka tena ukamiliki, amka tena ukafanye kazi, amka tena ukajitia moyo. Kwenye habari ya wokovu usisubiri kutiwa moyo. Hata Yesu alipotaka kwenda kukomboa, alifika mahali Mtume Petro akamwambia, wewe mimi sikujui. Oh, simjui mtu huyu. Yesu akasema, hata kama unijui umeshanikana, ninauendea msalaba. Maana alitakiwa awe ametiwa nguvu. Anasema yule roho alishuka akamtia nguvu. Na kwenye Pasaka hii ukatiwe nguvu katika jina la Yesu. Nasema ukatiwe nguvu katika jina la Yesu. Aliye katika hali ya kukata tamaa, tiwa nguvu, inuka tena. Aliye kwenye hali ya kuchoka, ninaachilia nguvu juu yako katika jina la Yesu. Uliyekuwa unaona tumaini limepotea, tumaini lako liinuke katika jina la Yesu. Maajabu matatu ya wokovu. Moja, kufanyika haki mbele za Mungu. Kwa nini wokovu? Kwa nini kifo cha Yesu msalabani kilitupa kufanyika haki mbele za Mungu? Tulikuwa sio wenye haki. Maana yake ni nini? Mahali pa madhabahu ya Mungu paliingia watakatifu. Maana yake kuna wenye vigezo ndio walikuwa wanamwendea Mungu. Wokovu wa Yesu Kristo ulitupa kufanyika haki. Ukishaokoka tu tunahesabiwa haki kwa neema. Maana yake ni nini? Usipotambua kwamba umefanyika haki mbele za Mungu, ni ngumu kumiliki vitu vya Mungu. Yaani kwa mfano, hebu chukulia mfano huu. Baba alizaa nje mtoto. Alipozaa nje mtoto, baba akafa. Baba alipokufa, yule mtoto akaja akaletwa kwenye ule ukoo. Wenzake wakaanza kumfukuza, toka hapa wewe, hauna mamlaka kwenye ukoo kurithi. Kama hajatambua kama ni mtoto wa pale na baba kumwachia vielelezo, hata kaa akapata ile haki. Ndicho kilichotokea kwa mwanadamu. Tulikuwa ni watoto wa baba, tumezaliwa na baba, ni wa Mungu Baba yule yule. Mwanadamu akaiuza haki yake kwa shetani. Shetani akaishikilia. Alipoishikilia adui, kilichotokea ni kwamba adui akachukua haki ya mwanadamu, ikamgharimu Yesu Kristo kwenye wokovu, afe msalabani ili sisi tuje kufanyika haki. Maana yake ni nini? Nataka wewe mtoto wa Mungu uliye ndani ya wokovu uanze kuzifahamu haki zako kwa Yesu Kristo baba yako. Unaweza kuwa kwenye wokovu kila siku, ukisikia tu nyao unakimbia chini ya kitanda. Ukiona tu kichomi kinaniuma, labda inawezekana kwa sababu nimepita kwa yule mganga, unasema shindwa mganga, shindwa mganga. Baadaye ya kwamba shindwa katika jina la Yesu Kristo, fahamu haki zako. Na watu wengi wanapotea kwenye wokovu kwa sababu hawajui haki zao. Na kuto kuzijua haki ni kupoteza vibali, ni kupoteza utukufu, ni kupoteza karama, ni kupoteza macho ya kuona, kwa sababu hujui haki zako. Unapoingia kwenye wokovu kama mtoto wa Mungu, anza kujua haki zako uweze.
Kuzidai. Maanake tumepewa kufanyika haki. Asije akatokea mpagani mmoja, asiyeokoka mmoja, asiyemjua Kristo mmoja, akaanza kujilinganisha na wewe. Sema tuko sawa. Sasa wewe una pesa, mimi ninazo. Mwambie sikiliza, hata kama sina pesa, Mungu nilio naye ni mkubwa kuliko pesa zako.
Mm.
Sasa hiyo haki unataka kuijua kwamba Mungu wangu niliye naye ni mkubwa kuliko hivyo vitu vya dunia.
Mm.
Mpaka ujitambue, mpaka uvielewe, mpaka ueleweshe. Haki ni nini? Ni uwezo kusimama mbele za Mungu bila hatia yoyote. Kwa nini nazungumza haki? Uwezo wa kusimama mbele za Mungu bila hatia yoyote. Sikiliza nikwambie. Wewe nikupe siri kidogo. Jifunze kuwa mtu wa maisha matakatifu kiasi kwamba unaweza kusogea mbele za Mungu kwa ujasiri. Maisha matakatifu yanatupa kufanyika haki mbele za Mungu. Tunafanyikaje haki mbele za Mungu? Unajua kuna mtu ukisikia tu parapanda imelia, tuko kanisani, akili yako inaweza kuanza kuwaza nimeachwa, nimeachwa, nimeachwa. Kwa sababu unajua ndani maisha yako sio mabaya. Ndio maana hata ajali ikitaka kutokea kwenye gari, utakachokifanya ni kusema mama yangu, au mwiti Yesu. Assurance yako Yesu na Yesu ni ndogo. Ndio maana ukienda kuomba unaweza kufikiri kwamba pastor ndio anasikiwa sana kuliko mimi. Wengi wameanza kuomba kuwa mapasta wa muda. Wengi wanafikiri kwamba tukija huku kwenye madhabahu kama hivi tunavyohubiri kwamba ndio utakatifu. Utakatifu ni zaidi ya kuhubiri.
Yes.
Utakatifu ni kutambua haki zako mbele za Mungu na kumwendea Mungu kwa ujasiri pasipo mawaa wala doa la aina yoyote, kwamba dakika yoyote mtandao wangu wa mbinguni na duniani uko on.
Yes.
Niendelee kidogo. Haki ni nini? Ni uwezo kusimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kukosea. Haki ni nini? Ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kukosea. Unajua kwa nini mwana mpotevu alipata ujasiri wa kwenda kwa baba yake kudai vitu? Nipe changu bwana. Na baba yake alikuwa hana ujasiri wa kumwacha asimpe, kwa sababu anajua ni haki zake. Anasema hili ni toto limeanza kujitambua. Angalia baba yake mwana mpotevu alichomjibu kaka yake yule mwana mpotevu baada ya kurudi. Anasema kwani wewe uliomba mimi nikuzuie? Akasema vyote vilikuwepo hapa, wewe hukuviomba. Kumbe wakati mwingine tutaenda mbinguni, kuna vitu tutaenda kuvidai. Mungu, mbona ulininyima shamba? Mungu, mbona ulininyima nguo? Mungu, mbona nimekufa kwenye ugonjwa? Kuomba.
Vilikuwa vyako lakini.
Mimi nilikuwa hivi hapa. Mwana mpotevu ndio kilichotokea. Mwana mpotevu alichukua cha kwake mapema akatembea. Kosa la mwana mpotevu yamo kwenye mambo kama mawili. Moja, alivichukua vitu kabla ya wakati.
Mm.
Mbili, hakujua akili za kwenda kuvitunza vizuri.
Mm.
Lakini kama angechukua kwa wakati na akajua ile management of money ya vitu, kanuni, akaenda kuvizalisha, mbona ningeenda kutoboa?
Mm.
Kaka yake mwana mpotevu amekaa pale miaka, saa mwana mpotevu anarudi. Yule alipopokelewa akapewa vazi, akapewa pete, vitu vizuri. Kaka yake mwana mpotevu wivu kainuka. Wewe baba, mbona mimi niko hapa? Na ndicho kinachotokea kanisani, ndicho kinachotokea, kutokutambua haki zetu.
Mm.
Anasema kwenye neno lake, anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza,
Mm. Mambo yako.
njoo tusemezane. Utawe kusoma andiko linasema haki yenu, haki yenu, haki yenu isipozidi ya Mafarisayo. Maana Mafarisayo wanatambua haki zao. Nipe changu. Maana yake haki ni tumefanyika haki kwenye wokovu kwa sababu ya kumwendea Mungu. Unajua ni kitu gani kinachosababisha Tunamwendea Mungu kwa mashaka. Nimekwambia hivi, maisha ya makando kando, maisha ya kando kando, yani kuna mtu maisha yake ni kama mafundo fulani. Yani siku ya Ijumaa Kuu sasa hivi amejitakasa msafi kabisa, yani amejitakatifuza, hana doa lolote mwilini na waoni. Ila kesho kwenye mkesha wa Ijumaa Kuu, mkesha wa Ijumaa Kuu, ukipita kwenye chochoro unasema, Mungu nisaidie haya macho yangu yasione. Nilikuwa napita mahali fulani, binti mmoja ameokoka, bahati mbaya si nzuri hakuwa. Nilipomwangalia nikaanza kujiuliza, haka nikakahaba kanakojiuza maua au ni yule nayemjua? Ana maisha ya kanisani, ana maisha ya mtaani, ana maisha ya kazini, ana maisha ya kwenye biashara. Maana yake mbingu zinapomtembelea zinakosa zijibu nini katika maisha yake. Maana yake haki ni kumwendea Mungu kama vile haujawahi kukosea, kwa sababu unajua, unajitambua, unajielewa. Maajabu. Tunapozungumza mwaka wa urejesho, Mungu atarejesha kwa wale watakaotambua haki zao mbele za Mungu. Unajua kwa nini kadhi dhalimu kwenye kitabu cha Luka 18 aliendelea kumwendea Mungu hakuchoka? Ni mara ngapi umeomba maombi, umeenda siku moja na kama Mungu amenyamaza. Umeenda siku ya pili, Mungu amenichukia. Umeenda siku ya tatu, Mungu hanipendi. Umeenda siku ya nne, Mungu ni mbaya. Umeenda siku ya tano, Mungu anaupendelea. Maana yake wiki moja umeacha kung'ang'ana na Mungu. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maana yake ile haki inakupa kuishi kwa imani. Ile haki inaondoa mashaka. Ile haki inaondoa wasiwasi. Asifiwe Yesu Kristo. Maana yake ni kujua kwenda mbele za Mungu kwamba mimi sijawahi kukosea na ndani nashuhudiwa. Kuna wengine mnawafundisha nini, nasema unajua dunia na Roho Mtakatifu. Sikiliza, mtoto mwenye haki anapotambua amekosea anatubu pale pale, asubiri ibada ya Ijumaa Kuu, amsubiri padri, padri naye ana maisha yake. Pole sana. Mimi nikikaa kwenye gari nikahisi kama ndani yangu mambo hayajakaa vizuri, niko kwenye daladala nimeshikilia bomba, nasema Baba, katika jina la Yesu, Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, maana mimi nimeyajua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Ijulikane kwamba una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mungu anachunguza, anasema jamaa, maanake kama nimepanda daladala pale Kizuiani, gari limeanza kwenda na shetani ametega mtego pale Uhasibu, nipate ajali nife pale pale, tayari kwa rehema ile nimeshamvuka. Anasema nina bahati, ananisagia meno. Nikifika pale pasta, nikishuka mtu akanikanyaga, nikagundua tena nimeshakwazika, najitakasa pale pale. Anasema yani mnyang'anyi msalabani alijua kwamba ninayo fursa moja tu hapa ya kuishia hapa. Sikiliza, mtoto anayefanyika haki mbele za Mungu anajua ana two option. Sikiliza, maisha ya mwanadamu hayana two option. Kumbuka hatuna baba wawili, tuna baba
Moja.
Tunarisi kwa baba huyo huyo. Usipotambua haki yako mbele za Mungu, unaweza kusema nitajitakasa kesho, nitajitakasa baadaye, nitabadilika baadaye. Hutotambua haki yako. Siku ambayo Mungu anataka alete haki zako ndio siku ambayo anakuta wewe ni mchafu. Anasema kwa hili asubiri kidogo. Kikwazo. Asifiwe Yesu Kristo. Ni nani ajuae kwamba muda tusioujua kile unachokiomba miaka miwili iliyopita Mungu anataka kujibu kwa muda huo. Lakini wewe, alafu watu wasema usifikirie Mungu atashuka kupitia Unavyomjua wewe, unavyoelewa. Tatizo mmejaza na mapicha kina Bikira Mariamu nyumbani kwenu. Mkiwaona wale mnafikiri ndio Yesu. Yesu sio yule nawaambia kila siku. Anaweza katokea malaika kama hapo watoto, wewe unafikiri ni watoto. Ndio kanazungumza na wewe sasa. Ndio ameleta muujiza wako sasa. Ndio ana pesa yako sasa. Ndio ana biashara zako sasa. Wewe usifikirie kama ni malaika, unafikiri Mungu siku akishuka na mapembe nitamuona. Nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso. Haleluya. Okay, ngoja nikupe point nini? Haki ni kufanyika mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Anasema enyi wa baba yenu Ibilisi, na sisi enyi wa baba yetu wa mbinguni. Katika kitabu cha Zaburi ile ya 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, nami Mungu napendezwa nao. Maana yake ni nini? Haki ni kufanyika mtakatifu. Haki ni kukataa dhambi. Haki ni kuwa mbali na uovu. Haki ni kujitakasa. Haki ni kubadilika. Ninakuwaje mtakatifu? Kugundua dhambi, uovu na makosa yako na kujitakasa. Amen. Haki ni utakatifu mbele za Mungu. Maana yake kila mwenye wokovu ana haki mbele za Mungu. Kila mwenye wokovu ana haki mbele za Mungu. Ni kitu gani kinakupa haki mbele za Mungu? Namba moja, wokovu. Moja ya maajabu, yani mtu, sikiliza, nisikilize vizuri. Yaani napenda sana wokovu. Kwa mfano, mtu ameua huko duniani, huko ameshamuua mtu, ameshazini huko, ameshafanya ubaya, akakumbuka kwamba kwa kweli sijatengeneza, akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, imeisha hiyo. Haki ni wokovu. Anasema kila mwenye wokovu ana haki mbele za Mungu. Maana asitokee mtu akwambie wewe nilikuona mwaka jana unazini. Kama umeshatengeneza na Mungu useme mimi ni mtakatifu. Unajua kwa nini watu wanaendelea kujihukumu kwa ajili ya dhambi za zamani? Kuto kujitambua kwamba kwenye wokovu wamefutiwa dhambi. Unajua mimi nilishazini na wanaume 25 kasoro wawili. Hiyo roho iliyokuja kukusemesha iambie mimi nimeshaokoka. Lakini wewe uliwahi kuiba kipindi fulani na ule wizi ulisababisha mtu akafa, wewe mimi nimeshaokoka. Unajua siku moja Mafarisayo walitaka kumzingua Paulo. Wakamwita Paulo kwenye baraza. Tena hata sio Mafarisayo, yule Anania mtumishi wa Mungu. Anania anaambiwa hivi, kamuone Paulo kwenye hoteli fulani. Nimeshamkamata. Kamwekee mikono atoke mlango. Anasema, namjua Paulo, namjua Paulo, namjua ni muuaji. Akamwambia mimi Paulo nimeshamtengeneza ni chombo kiteule. Unajua Anania alimtazama Paulo kwa picha ya zamani. Kwenye haki mtu asikuangalie kwa picha ya zamani. Mwambie ni unavyoniona hivi, mimi sio yule yule wa zamani. Mimi sio yule wa yule wa jana. Mimi sio yule yule wa dini ile. Mimi sio yule wa dhehebu ile. Mimi sio wa miungu ile. Mimi sio wa kabila ile. Mimi ni wa kabila la Simba wa Yuda, Yesu Kristo. Nimepigwa chapa za uzima wa milele, na huu ndio ujasiri tunao kwamba tuko kwenye wokovu wa Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wa milele. Mpaka ujitambue kwamba kwa mfano, okay, ngoja nikupe mfano. Kuna wanawake hapa, tuko hapa na wanaume, wakati hatujaokoka tukutana na waume zetu au na wake zetu, mnatujua. Anakujua kwamba alikutana na wewe baa, anakujua. Anakujua ulivyokuwa unapiga bia baridi za wazee. Anakujua. Anakujua ulivyokuwa mchafu. Sasa siku moja mnatofautiana na mumeo au mkeo au watu fulani wanaokujua kwamba wewe huyu tunamjua.
Kuanza kukuhukumu. Hivi unafikiri na Debora ni mtu wa kuokoka? Hivi unafikiri na fulani sasa ni wa kuokoka? Unafikiri yule? Mimi namjua. Tumesoma wote shule ya msingi, namjua. Tumekaa wote mtaa fulani kule Mbeya, namjua. Mimi namjua, sisi tunaishi wote pale. Namjua tu. Unapoona hukumu kama hizi zinakuja, uwe na point ya kwamba mimi nimeshaingizwa kwenye wokovu, nimehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo usinihesabu kwa dhambi za zamani, nihesabu kwa dhambi nitakazofanya sasa, na sina mpango wa kufanya dhambi. Nimeshatakaswa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Nimeamua kubadilika kwa ajili ya uzima wa milele. Haki ni kujitambua. Haki ni kujielewa. Haki ni kujifahamu. Unajua kuna vitu vingine Yesu akiviangalia anatushangaza. Eti mtu anakuja anakuambia, unajua, namjua yule jamaa, tulikuwa tunakunywa wote kwenye baa, hawezi kuokoka. Alafu unashangaa na wewe unalichukua, amenisema vibaya, amenisema vibaya, ananisema vibaya. Asitokee mtu akakuhukumu kwa dhambi ya zamani. Mpaka utambue haki yako mbele za Mungu. Na ukiwa unaomba, unasikia sauti inakwambia, mchepuko wako ulimuona kule kazini, ule mchepuko wako wa zamani. Ukiwa unaomba unasikia hiyo sauti inasema, mwambie sikiliza, wewe shetani, toka rudi nyuma yangu shetani. Huu ni wakati wa Bwana wa kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Na moja ya vitu ambavyo ni there is an obstacle of prayer ni watu kutokuelewa na kutambua haki yao kwenye wokovu. Moja ya urejesho wa Mungu ni kurejesha kujitambua. Asifiwe Yesu Kristo. Manake mwana mpotevu pamoja na changamoto zake alijitambua kwamba mimi naweza nikamwendea baba, nipe changu, na upata ujasiri wa kwenda kwa baba. Kwa nini hatuseme kwamba mwana mpotevu alienda kwa baba mwingine akamnyang'anya mali? Anasema alimwendea baba yake. Okay. Yesu Kristo alichukua dhambi zetu zote ili sisi tuhesabiwe haki. Kazi ya Yesu Kristo msalabani, he owned our sin. Alichukua dhambi zetu zote. Sijui unafahamu dhambi ngapi, ila zote tuhesabiwe haki. Maanake kila unapoenda mbele za Mungu na kujitakasa kwa njia ya damu ya Yesu, ile damu ya Yesu inaanza kuhesabiwa haki kwamba kwa kosa hili alikuwa ahukumiwe miaka 15 gerezani na huo ugonjwa wa ukimwi, ila kwa sababu amejitakasa, HIV toka mwachie. Anasema kwa kosa hili la wizi alikuwa kae gerezani, gereza la umasikini, kwa sababu alimwibia maskini mwenzake. Kwa kosa hili akae kwenye umaskini miaka 35. Anasema kwa kosa hili alichukua umaskini, yeye akatupa utajiri. Sasa ahesabiwe kutajirika. Asifiwe Yesu Kristo. Maana yake ni kifo cha Yesu Kristo msalabani kimetengeneza sisi tufanyike haki. Mateso ya Yesu Kristo msalabani yametengeneza sisi tufanyike haki. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa ni agenda ya wana wa Mungu ambao shetani amewashtaki na amekamata kila kitu chao ili wasiweze kumiliki, lakini Yesu Kristo amefanyika haki ili sisi tuweze kupenya katika jina la Yesu. Naomba nisome andiko moja, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:30. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1, Wakorintho wa kwanza 1:30. Wakorintho wa kwanza 1:30. Biblia inasema hivi, sikiliza hili neno. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho 1:30, anasema hivi, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, Aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Maanake Yesu, unaona hapa vitu vitatu vimetajwa. Yesu amefanyika haki. Kwa hiyo kama uko ndani ya Yesu umefanyika haki. Nisikie amen. Nasema kama uko ndani ya Yesu umefanyika haki. Hebu sema kwa jina la Yesu, nimefanyika haki kwa sababu niko ndani ya Yesu. Hiyo ni moja. Mbili, anasema na utakatifu. Kwa hiyo kama uko ndani ya Yesu, dhambi zako zilishatakaswa, umefanyika mtakatifu wewe. Hebu sema kwa jina la Yesu, nimefanyika mtakatifu ndani yake Yesu. Dhambi zangu zimefutwa kwa sababu ya kuwa ndani yake Yesu. Maana yake ni nini? Sikiliza, walio nje na Yesu baada ya kuhesabiwa haki wanahesabiwa sheria, hukumu. Walio ndani ya Yesu hawahesabiwi utakatifu, wanahesabiwa uchafu. Hakuna utakatifu nje ya Yesu. Maanake kila aliye nje ya Kristo, hata awe rais, ni fyeka, yuko nje ya Yesu Kristo. Maana yake nini? Jehanamu inamngoja. Hujanielewa. Jambo la tatu amesema na tumefanyika ukombozi ndani ya Yesu Kristo. Jambo la tatu, kuna ukombozi. Kwa nini Yesu amefanya ukombozi? Kwa sababu shetani ana tabia ya kukamata maisha ya mwanadamu na kuhesabu vitu vya zamani. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuvuta, akatuleta, akatutenga, akatuhamisha.
Akatuhamisha.
Yaani neno kuhamisha, alitufanyia ukombozi, akatuingiza kwenye ufalme. Ina maana tukiwa kwenye ufalme, ikiwa liko doa la aina yoyote linalotushtaki, ukombozi wa Yesu Kristo ndo kazi yake kufanya ukombozi, ukombozi wa magonjwa, ukombozi wa laana. Manake ile damu imekomboa. Si unajua kugomboa? Kugomboa ni kwamba ulikuwa nimeweka labda bodi ya simu yangu, nikwambia nakupa hii simu, nipe 50,000.
Lipia gharama. Ulipia.
Baada ya siku kadhaa nitakuja kuilipa hiyo simu. Mimi nimeshindwa kuilipa hiyo simu, umekaa nayo. Anakuja tajiri mwenye hela, anakupa hiyo pesa, anaigomboa, anairudisha, anasema chukua simu yako bwana, mimi nimeshakulipia. Yesu ametulipia bure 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 kabisa. Okay, ngoja nikupe mfano mmoja. Napendaga sana nikiwa nafanya vitu na deliverance, napendaga kutumia mfano. Natuchukulie mfano. Umetoka hapo kaenda huko kijijini kwenye msitu. Ule msitu ukaununua. Unaponunua msitu, hati zote zinakuwa za kwako. Msitu unakuwa wa kwako, si ndio? Mwenye majukumu ya kutengeneza ule msitu ni nani? Ni Mungu? Ni wewe. Unaanza kufyeka. Yesu alipotununua, sawa, ametununua na dhambi zetu hizo hizo na makovu yetu hayo hayo na mabaya yetu hayo hayo. Akishaingia ndani ya Yesu, anaanza kukutengeneza. Yesu mwenyewe anasema ukiwa huku kwangu kwa Yesu, kwa kweli laana za ukoo kwisha. Anaifuta hiyo laana ya ukoo. Ndio kazi ya damu Yesu, ndio kazi ya utakaso, ndio kazi ya ukombozi. Ndio maana mtu akishaokoka tunaanza kumfundisha na kumpa muda kwamba hayo mavazi sio ya huku, hiyo ongea ongea yako sio ya huku, unavyotembea sio kama Waebrania, tembea kama Mwebrania, unavyoenenda enenda kama Mwebrania. Maanake tunakupa muda. Sasa inakuja swala la fimbo la pili. Ya kwanza tunaanza kukubembeleza. Namba mbili, tukishaona umekaa kwenye wokovu mwaka wa pili, kwanza pili, wa nne, wa tano, hautaki kubadilika. Paulo ametupa ruhusa atupe kwa nani? Kwa shetani. Tunaanza kukuombea, tunaanza kutia moyo, tunakwambia sasa hivi hakuna wali bokoboko, sasa hivi ni ugali, tena sio ugali huu asema mnaokula, ni dona ngumu. Chakula kigumu ni kwa ajili ya watoto wagumu.
Hapa tuanze kupiga ofisini kukemea, tunakemea hapa hapa kanisani. Kama unaondoka, ondoka. Na ukiondoka tunamtuma malaika Israeli. Ila sio Israeli mtoa roho, Israeli mtoa adhabu. Akupige mpaka urudi mwenyewe, unatembelea magoti. Ila tunasema asifa ametengenezwa. Kwa nini? Shamba, hebu fikiria. Shamba umelinunua kwa pesa zako. Shamba umelifyeka. Shamba umechoma moto. Shamba umeweka mazao. Eti wale majani sugu yanajifanya kuota. Ninachofanya nanunua dawa sugu. Nikipiga ile dawa tena na kaza napiga dawa ngumu. Niking'oa likakataa kung'oka, manake sisi kwetu pale kwenye kisiki mking'oa kikakataa, mnatafuta moto. Mnachoma moto pale, yani ardhi zinapata moto. Manake vile vyanzo vya kile kisiki vyote vinakufa. Manake kila chanzo cha dhambi na uovu juu ya mtu kiharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Manake asije kaja mtu yeyote akaanza kukuhukumu kwa dhambi za zamani. Utamwambia mimi ndani ya Yesu Kristo nimekutana na mambo matatu. Cha kwanza utamwambia mimi ndani ya Yesu Kristo nimehesabiwa haki.
Hai.
Manake usinihukumu. Mimi sitembei kwa sheria, mimi natembea kwa haki. Akisema umetenda dhambi, unamwambia ndani ya Yesu Kristo ndio mtakatifu ulipo, nilishatakaswa mwenzenu. Hebu sema nilishatakaswa.
Nilishatakaswa.
Akijaribu kukuhukumu mwambie nilishatakaswa. Akijaribu kukukumbusha dhambi za zamani mwambie nilishatakaswa. Mimi nyumbani kwangu kwetu kwa kijijini, niwahi kusimulia, nilipoenda wakachinja mbuzi, wakasema wewe ni wa kwetu. Nikamwambia mwenzenu nilishakombolewa, hiyo ni ya tatu. Nilishakombolewa. Umekombolewa? Nikamwambia nilishakombolewa. Aliyeokoka kunywa damu, visusio, mambo ya matambiko ya kabila, mwenzenu nilishakombolewa. Mbona ulikuwa unakunywa bia? Nilishakombolewa kwenye bia. Ulikuwa unakunywa labda pombe. Hebu jaribu kuonjaonja pombe za kienyeji. Mwenzangu nilishakombolewa kwenye pombe za kienyeji. Lakini mbona kama unajua tulizoea ulikuwa unatukana tukana, tulizoea ulikuwa unawinda winda vibinti, lakini sasa tunaona tu ni mtu na Biblia. Unajua kuokoka ni mjinga, sio ujinga. Yani nimekombolewa kutoka katika nguvu za giza, nimehamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo yake. Aliyekombolewa dhambi kwake, kiu ya dhambi ilishakausha. Hivi ilikuwaje wewe ukaacha dhambi mwenzenu? Yaani mwenzenu nikimwona mwanaume, yani nasikia mwili unawaka. Nikimwona mwanamke unawaka. Ukimsikia mtu anaongea hivi mwambie mwenzangu hujakombolewa, njoo tukupeleke kwa mchungaji wetu akusaidie. Haiwezekani wewe tamaa za mwili asubuhi zimewaka, mchana ziwake, jioni ziwake, usiku wa manane ziwake, wewe haunaga tena. Ukipita akipita tu kabinti pale umeshawaka. Ukipita tu kama mwanamke kwa watu umeshawaka. Ukipita tu kijana watu umeshawaka. Wewe kombolewa kutoka katika hizo nguvu na Yesu Kristo akusaidie. Ukiona mtu anatukana vile vile kama hajaokoka, mwambie Yesu Kristo, niko hapa kwa siri, na hii najua kabisa mchungaji wangu sijampelekea kabisa, mume wangu ninamfanyia mabaya kabisa haya, nina hii dhambi ninaijua kabisa na nimebaki nayo mimi. Yesu nisaidie haya matukano yaondoke, nikomboe. Komboa kinywa changu, komboa mikono yako. Hujawahi kusoma andiko linasema ninachukia mikono imwagayo damu, ninachukia miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Mwagayo damu isiyo na hatia. Pesa kukimbilia maovuni.
Akisikia mahali pa kigodoro, akisikia mahali pa daku, akisikia mahali pa chakula cha shetani, akisikia mahali pa sherehe, akisikia mahali pa alo, hebu mwambie Mungu, komboa miguu yangu, kaa tulia wewe miguu, acha kuwasha. Kinywa, mwambie Mungu, komboa kinywa changu. Hujawahi kusoma andiko linasema uweke mlinzi mngojezi kinywani mwangu. Kama hujawahi kusoma ile andiko, wakati mwingine unasikiliza na nyimbo za Mbwene, mmeweka mlinzi awe ngome yangu, akulinde usiokoke. Manake tunapokombolewa, usije ukafikiri tu ukombozi tumehamishwa. Uhamishwe kinywa kihame, macho yahame, pua ihame. Sio hii pua ikisikia pilau la mtu naligizia.
Au tu pua kwa sababu imenusa pilau la mtu ndio naanza kinywa kinaanza kwamba wewe unajidaidai sana, kila siku kaanga kaanga tu, kila siku vitu gani? Halo, hujakombolewa, kombolewa. Sasa tuache kula pilau kwa sababu wewe mwenzako pilau kwako ina hali, acha wale. Tuache kupika nyama za kuku kisa tumuogope mpangaji mwenzetu. Halo, tukombolewe wana wa Mungu. Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nimetambua leo.
Nimetambua leo.
Nimeshahesabiwa haki kwa neema.
Nimeshahesabiwa haki kwa neema.
Katika jina la Yesu.
Katika jina.
Kwa haki hiyo hiyo.
Haki hiyo hiyo.
Chochote kile kilichoibiwa ninasogea kwa ujasiri mbele za Bwana.
Chochote kile kilichoibiwa Nasogea kwa ujasiri mbele.
Hebu sema ninasogea kwa ujasiri mbele za Bwana.
Nasogea kwa ujasiri.
Maanisha sema ninasogea kwa ujasiri mbele za Bwana.
Nasogea kwa ujasiri mbele za Bwana.
Ninakikabili chochote kwenye maisha yangu kianze kurejea katika jina la Yesu.
Ninakikabili chochote kwenye maisha yangu kianze kurejea
Sema Roho Mtakatifu, rejesha kila kitu changu, rejesha maisha yangu, fufua kilichokufa katika jina la Yesu.
Mtakatifu, rejesha kila kitu, rejesha maisha, fufua kilicho Jina la Yesu.
Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tuombe. Wakati watakuwa wanaleta meza ya Bwana. Reko shakatara baba. Jekere mandara boli ya bose keta. Kwa ajili ya.